Mimi mwaka wa uchaguzi huu, Mheshimiwa Waziri, nitagombea tena ubunge. Ubunge wa Muheza na utaka. Na nautaka sio tu lazima niseme, hata ukiniangalia usoni, ukiangalia hii sura inaona huyu anataka ubunge. Uongo kweli jamani? Mimi na vijana wenzangu kwenye majukwaa yetu tumeshaambiana sana kwamba lolote linalotakiwa kufanywa ili mimi niwe mbunge wa Muheza litafanywa safari hii. Na ukweli ni kwamba tukiwa na wajumbe 20 tutashinda, tukiwa na wajumbe 20,000 tutashinda. Mimi ni miongoni mwa watu wenye haya, na mimi sio muongo, wewe unanifahamu. Na sifa nzuri nyingi na sifa mbaya nyingi, lakini sifa ya uongo hata katika sifa zangu mbaya haipo. CCM oye! Mwaka 2020 wakati tunakuja kuomba ridhaa ya kuwa mwakilishi wa jimbo la Muheza, tuliahidiana mambo na yote yalikuwa yanaongozwa na kurasa 303 za ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumetekeleza mambo yale kwa kiasi kikubwa mno. Kuna maeneo tumezidi 100%. Yale yaliyotajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeyafanya, na tukaingia kwenye mifuko yetu, tukaingia barabarani kuhakikisha tunahakikisha wananchi wanalainishiwa maisha kwa kufanya yale ambayo yalikuwa yanakwenda kuwarahisishia mambo. Hapa vijana watakuwa wanajua. Vijana wa Magoroto hapo hapa. Wako wapi? Wako nje. Tumejenga mpaka shule kwa kutumia hela zetu za mifukoni na za marafiki zetu, sio za serikali, ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hili ni kwa sababu yale ambayo tuliambiana wakati tunaimba Yena Yena 2020 hatukuwa tunayasema ili tupigiwe kura, tulikuwa tunayasema kwa sababu tunataka kuwatendea wema wananchi wa Muheza, kwa sababu tunataka kuwarahisishia maisha. CCM oye! Kwa hivyo mimi kwa haya zangu, kama ningekuwa sijafanya kazi ambayo tulikubaliana mwaka 2020, hata fomu nisingechukua mwenyewe. Sawa sawa jamani? Lakini kazi imefanyika na kazi imefanyika sana. Mimi mwaka wa uchaguzi huu, Mheshimiwa Waziri, nitagombea tena ubunge. Ubunge wa Muheza na utaka.